Wakulima mara nyingi huuliza, ni wakati gani sahihi wa kupanda muhogo? Ni wakati gani inafaa kuvuna muhogo? Haya ni maswali muhimu katika kufanya uamuzi sahihi. Hapa mambo matatu muhimu ni lazima yazingatiwe. Athari za hali ya hewa. Wakati wa kupanda ni lazima udongo kuwa na unyevu wa kutosha au mvua iwe bado inaendelea kunyesha ili kuhakikisha mazao yanajiimarisha ardhini. Pili, mbinu za kupanda muhogo ni lazima zibadilishwe ili kuendana na tarehe halisi za kupanda. Hii inaweza kumaanisha kurekebisha muda wa kudhibiti magugu, matumizi ya mbolea, uchaguzi wa aina ya mbegu na utayarishaji wa shamba. Wakulima lazima wazingatie wakati wanaotaka kuvuna ili kuendana na soko, pia na bei ya muhogo wakati wa msimu wa kuvuna. Jambo la kwanza muhimu katika kuchagua tarehe ya kupanda muhogo ni hali ya hewa, hasa uwepo wa mvua. Hata hivyo, ili kuelewa jinsi ya hali ya hewa ilivyo na umuhimu wake, ni vyema kwanza kuelewa namna ya ukuaji wa zao la muhogo. Mmea wa muhogo una hatua mbili za ukuaji. Hatua ya kwanza hudumu kwa wiki 8 hadi 12 baada ya kupanda. Katika hatua hii, mmea hutoa mizizi na kutoa shina na majani. Mwisho wa hatua ya kwanza, mizizi kadhaa ya mimea itaanza kunenepa, ambayo ndiyo mwanzo wa kuunda mizizi ya kuhifadhi chakula. Wakati huo, ukuaji wa shina na majani huongezeka. Mizizi inayohifadhi chakula na maji kwa mmea nayo huendelea kukua na kuanza kukusanya wanga. Takribani miezi 6 baada ya kupanda, wakati mmea umerefuka na kusambaa, mkusanyiko wa wanga hufikia kiwango chake cha juu. Mizizi itaendelea kukusanya wanga kwa kiwango cha juu zaidi endapo mvua itaendelea kunyesha kwa muda mrefu. Ingawa muhogo unaweza kuhimili ukame wa muda mrefu, hukua vizuri zaidi kunapo joto na mvua nyingi. Wakati wa vipindi vya ukame, mmea hukua pole pole. Kwanza, majani yaliyozeeka yatanyauka na kupukutika, na ikiwa ukame utaendelea, majani zaidi hupukutika. Mara tu mvua zinapoanza tena, muhogo utaanza kutoa majani mapya haraka kwa kuchukua wanga uliohifadhiwa kwenye mizizi. Hii inamaanisha kuwa wingi wa wanga uliomo kwenye mizizi utapungua mwanzoni mwa msimu wa mvua baada ya kipindi kirefu cha ukame. Kwanza, inamaanisha kuwa inapaswa kuwe na mvua ya kutosha wakati wa hatua za kwanza za ukuaji wa muhogo ili mazao yaimarike vizuri. Ni muhimu muhogo usisumbuke wakati unapoanza kuanzisha mizizi ya uhifadhi wa chakula, kwani itapunguza mavuno. Muhogo ni lazima pia upate mvua ya kutosha kati ya miezi 6 hadi miezi 12 baada ya kupandwa. Wakati wa ukuaji, mizizi ya kuhifadhi chakula inapofikia kiwango chake cha juu. Ikiwa miezi hii ya mwisho imekuwa ni kame, isipokuwa kwa wiki chache kabla ya kuvuna, kuna uwezekano kuwa mmea umeanza kusafirisha wanga kutoka kwenye mizizi yake ya uhifadhi wa chakula hadi kwenye shina ili kuunda majani mapya. Hii inamaanisha kuwa mizizi itakuwa midogo na yenye wanga kidogo. Badala yake, uvune muhogo wako wakati wa ukame au mara tu baada ya mvua kuanza tena, kabla ya mimea kupata nafasi ya kusafirisha wanga kutoka kwenye mizizi ili kuunda majani. Ni muhimu kuzingatia misimu ya mvua na wakati sahihi kupanda na kuvuna. Wakati ni muhimu sana kuzingatia hali ya hewa wakati kupanda na kuvuna. Hili silo tu jambo pekee la kuzingatia. Wakulima wanapaswa kuzingatia uwepo wa ugonjwa wa michirizi ya kahawia, kwa Kiingereza cassava brown streak, katika maeneo yao. Ugonjwa huu umeenea sana katika maeneo ya Afrika Mashariki na unaoenezwa na nzi weupe. Katika maeneo ambayo ugonjwa huu umeenea, kuchelewa kupanda huongeza maambukizi ya mimea midogo iliyo katika hatua ya ukuaji. Endapo shamba jipya limezungukwa na mimea ya muhogo iliyoathirika. Kuchelewa kuvuna pia husababisha uharibifu mkubwa wa muhogo kwenye mazao yaliyoathirika.
Ukiwa na uelewa wa maafa haya, ni muhimu kudhibiti ugonjwa huu kwa kupanda miche iliyo salama kutoka kwa wazalishaji waliosajiliwa au kwa msaada wa mashirika kama MEDA au Basics wakati wa ukuaji. Shamba lazima likaguliwe mara kwa mara ili kuhakikisha kuwa mimea yenye afya na safi. Mwisho tutahitimisha kwa kuzingatia soko na bei ya muhogo wakati wa mavuno. Wakati wa kuuza muhogo kwenye viwanda vya kusindika muhogo, kwa kawaida bei huwekwa kulingana na kiasi cha wanga kilichomo kwenye muhogo, ingawa baadhi ya viwanda havifanyi hivyo. Wakati wa kuuza kwenye masoko ya kawaida, bei huwekwa kwa kupima uzito wa mihogo yenyewe. Hata hivyo, wasindikaji wengi wa ndani wanapendelea aina maalumu ya muhogo na wanaweza kulipa pesa zaidi kwa aina hizo. Viwanda vya kusindika ambavyo vinaweka bei kulingana na kiwango cha wanga huchukua sampuli ya muhogo na kuifanyia vipimo. Hupima uzito wa sampuli hiyo hewani, halafu huweka kwenye maji na kupima uzito tena. Hii inawasaidia kujua kiwango cha wanga kwenye muhogo. Kiwango kikubwa cha wanga ndani ya muhogo huvutia bei zaidi. Viwanda vya wanga hupendelea mbegu za muhogo zilizoboreshwa na ambazo zinakuwa na kiwango kikubwa cha wanga kuliko mbegu za kienyeji. Wakulima wanashauriwa kujaribu aina za mbegu bora kwa ajili ya kupata mavuno na manufaa zaidi. Kiasi cha wanga katika muhogo huhusiana moja kwa moja na mvua katika miezi ya mwisho kabla ya mavuno. Muhogo hufikia viwango vya juu vya wanga wakati wa mvua, hivyo kuvuna mwishoni mwa msimu wa mvua huhakikisha bei nzuri. Hata hivyo, uvunaji unaweza kuwa mgumu wakati wa kiangazi. Muhogo ukivunwa baada ya mvua kuanza, bei itakuwa ya chini kwa sababu kiasi kikubwa cha wanga kinakuwa kimetumika kuzalisha majani mapya. Ikiwa utaona mimea yako ikitoa majani mapya na mashina ya kijani kibichi, elewa kwamba yanaondoa wanga kutoka kwenye mizizi ili kuotesha majani na mashina mapya. Ukiona hali hii imeanza, ni bora kungoja na kuvuna baadaye katika msimu wa mvua mara tu utengenezaji wa wanga unapoanza tena. Jaribu kuzingatia kiwango cha wanga katika muhogo wakati unapochagua tarehe ya mavuno. Viwanda vya wanga vinaweza kurekebisha bei zao kulingana na mabadiliko ya soko. Viwanda vingine vinaweza kutoa mikataba na wakulima na kutoa dhamana ya bei na mikopo ya matrekta, mbolea na dawa za viuatilifu. Kwa masoko ambayo huzingatia tu uzito wa muhogo na sio ujazo wa wanga, ni muhimu kuwa na taarifa za mara kwa mara kuhusu bei zinavyobadilika sokoni kipindi chote cha mwaka mzima. Bei ya muhogo hubadilika mwaka hadi mwaka na mwezi hadi mwezi. Katika kipindi cha kuvuna kwa ujumla, bei huwa ni ya chini. Wakati wa vipindi vya uhaba wa muhogo, bei huwa ni ya juu. Wakati kuna uhaba wa nafaka za mahindi na bei za mahindi huwa juu, basi mara nyingine bei ya muhogo itakuwa kubwa vile vile. Kuwa na taarifa za mabadiliko ya bei kunawawezesha wakulima wafanye maamuzi sahihi juu ya tarehe za kuvuna. Wakulima wanaweza kuwekeza katika huduma za usafirishaji, kuanzisha umoja au vyama vya ushirika ili kwa pamoja waweze kuuza mazao yao kwa bei nzuri. Sasa tupate kwa muhtasari yale tuliyojifunza. Kufanya uamuzi sahihi wakati wa kupanda na kuvuna kuna mchango mkubwa katika mafanikio ya kilimo cha muhogo. Kuna mambo makuu matatu katika kufanya uamuzi huu. Kwanza, wakulima wanapaswa kufahamu mifumo ya hali ya hewa ili kuhakikisha mazao yao yanapata mvua ya kutosha baada ya kupanda na wakati wa kukua. Haifai kuvuna mvua zinapoanza kunyesha baada ya kipindi cha ukame, kwa sababu mavuno ya muhogo na kiwango cha wanga kitakuwa ni cha chini. Pili, ni muhimu kuzingatia mbinu bora za kilimo cha muhogo. Tarehe ya kupanda itasaidia kufanya uamuzi lini shamba lisafishwe, ukatuaji, udhibiti wa magugu, uwekaji wa mbolea na uwepo wa wadudu na magonjwa kwenye zao. Mwisho, soko na mabadiliko ya bei hushawishi tarehe bora ya mavuno. Ikiwa kuna matarajio ya kuuza kwenye kiwanda cha usindikaji ambacho huweka bei kulingana na wingi wa wanga, wakulima wanapaswa kuchagua aina na tarehe ya mavuno ambayo muhogo bado utakuwa na kiwango kikubwa cha wanga. Ikiwa kuna mpango wa kuuza kwenye masoko mengine, wakulima wanapaswa kudadisi hali ya bei na mwenendo wake mwaka mzima ili kuchagua tarehe bora ya kuvuna. Asante kwa kutazama video hii. Ni matumaini yetu umefurahia.